Na habari hizi kutoka mikoani, na sasa tuangalie kuhusu taarifa nyingine ambapo naibu waziri katika ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema serikali imeandaa mpango wa upatikanaji wa huduma za afya kuanzia ngazi za chini ili kupunguza msongamano katika hospitali za rufaa nchini. Naibu waziri huyo wa TAMISEMI ametoa kauli hiyo bungeni Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Segerea Bona Kalua aliyetaka kujua mpango wa serikali katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa wakazi wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Levina Kateule.
Mkutano wa tatu kikao cha 16 bunge la 11 kimeendelea leo mjini Dodoma, ambapo katika kipindi cha maswali na majibu wabunge walipata fursa ya kuuliza maswali. Na hapa naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo akatoa ufafanuzi wa serikali katika kuboresha huduma za afya za karibu na wakazi wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam.
Kwa jukumu letu kubwa ni kwamba kwanza pale kuwekeza vya kutosha kituo kile angalau kiweze kuaccommodate hii demand iliyokuwepo hivi sasa, lakini wakati huo tukiangalia mtazamo wa mbali jinsi gani tutafanya eneo lile sasa la eneo la Vingunguti tuwe na sehemu ya kujenga zahanati kubwa, na sio zahanati kwa hadhi ya Vingunguti, kujenga moja kwa moja kituo cha afya kutokana na mahitaji ya idadi ya watu walioko katika maeneo yale. Lakini eneo la Kipawa, Kiwalani na maeneo haya ambayo Mheshimiwa mbunge aliyosema ni kweli, na pale ukiangalia yana sifa zinazofanana na maeneo ya Vingunguti kwamba watu ni wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba mimi niko radhi kabisa kukutana na Mheshimiwa mbunge tukubadilishane mawazo kwamba tutafanya vipi, na kwa sababu nikijua halmashauri ya manispaa ya Ilala wana mikakati mikubwa sana ya ujenzi wa sekta ya afya. Ukiangalia demand sasa hivi iliyokuwepo hivi sasa, hospitali yetu ya Amana inazidiwa, hata hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili idadi ya wagonjwa wamekuwa wengi. Ni kwa sababu katika ngazi ya chini tunakosa facilities za kuwasaidia wananchi, kiasi kwamba kila mgonjwa anaona kwanza aende katika hospitali ya taifa.
Suala lingine lililotolewa ufafanuzi na serikali ni kuhusu tuhuma za unyanyasaji kwa wavuvi katika maeneo ya Kigamboni na Kunduchi jijini Dar es Salaam, ambapo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi akatoa ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa haijawahi kupokea tuhuma yoyote inayohusu unyanyasaji unaofanywa na askari wa JWTZ kwa wavuvi nchini. Aidha, kama tuhuma hizi zina ushahidi, ni bora zikafikishwa sehemu husika ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili. Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwamba wanajeshi kama walivyo raia wote wanapaswa kuheshimu sheria za nchi, na pale wanapokwenda kinyume huchukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria na kanuni za jeshi.
Naye naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Yusuf Masauni akaelezea suala la ujenzi wa nyumba za polisi hapa nchini.
Mradi wa nyumba 4136 ambazo tunatarajia tujenge ni nyumba 200 ambazo zinatarajiwa kujengwa Unguja na nyumba 150 zinatarajiwa kujengwa Pemba, kwa kufanya jumla idadi ya nyumba zote 350. Lakini pia Mheshimiwa Spika ameuliza kuhusiana na zile nyumba ambazo zilijengwa kupitia mradi wa NSSF. Ni kwamba zile nyumba zilizojengwa ni kweli magorofa yale yalikuwa ni mawili kwa maana ya Unguja na Pemba, lakini yana uwezo wa kukaa familia 12 kila moja, kwa hiyo kufanya jumla ya familia 24.
Vikao vya bunge bado vinaendelea mjini Dodoma. Levina Kateule, TBC.